Baby, mbona unaongea peke yako? Kuna shida gani?
Mwambie amenikalia.
Baby, kaa tumalize.
Baby wangu pole. Nini tena?
Umenipa chakula.
Pole, pole, pole baby wangu pole.
Umenipa chakula gani?
Ni nyama ya samaki nimekupa. Kwani hujaiona?
Nyama ya samaki.
Eh, nyama ya samaki nimekupa.
Kasuku na kutuma nenda kwa kimpe sifa nyingi
Pole, pole, pole baby wangu pole.
Nimefanya mistake kubwa.
maridadi, kameseji nishatuma ila majibu blue tick sijui hanitaki, mwenzie roho inaniuma kila siku kuishi na picha misitaki, mwambie awe na huruma aje aitwe
Mistake gani? Ndugu zako? Ndugu zako.
Wewe ni nani?
Mimi ni Amina.
Na yule aliyebaki ndani ni nani?
Ni Asha.
Kwa nini umekula samaki?
Mimi nimeletewa. Kwa kuwa niko ndani siwezi kufanya chochote.
Hujui kama hilo ni kosa?
Nalijua.
Kwa nini unakubali kula kula tu kila kitu unacholetewa?
Asha ana nguvu kuliko mimi.
Na yule mwenzio tulimpa kazi ya kufanya, lakini tayari nimeshaona ameingia kwenye mapenzi. Na wewe tulimpa msaidizi. Hatuhitaji mistake yoyote. Yule binadamu anatakiwa afe.
Sawa, nimekuelewa. Nitajaribu kufanya hivyo.
Fanya vyovyote umsaidie na mwenzio. Yule binadamu afanikiwe.
Sawa, nimekuelewa.
Kasuku na kutuma nenda kwa kimpe sifa nyingi maridadi, kameseji nishatuma ila
Naona una dalili za kuoa. Nyumba yangu sipangishi wanandoa, jiandae kuondoka. Nahisi umenielewa.
Asha, mbona sijakuelewa?
Wacha hujaelewa nini?
Nimekupa nyama ya samaki ukasema nimekula ndugu zako. Umemaanisha nini?
Ni mistake tu, nimekosea kuongea.
Mistake? Na sasa hivi unajisikiaje?
Hey, najisikia bado vibaya vibaya, sijielewi.
Basi sawa, utakuwa tu sawa, usijali, sawa? Pole.
Kasuku na kutuma nenda kwa kimpe sifa nyingi maridadi, kameseji
Pole.
Usijali, ila ni kidogo najisikia vibaya.
nishatuma ila majibu blue tick sijui hanitaki, mwenzie roho inaniuma kila siku kuishi na picha misitaki, mwambie.
Sawa mpenzi wangu, nakupenda sana. Utakuwa sawa.
Vijana wengi wametoka makwao wakifanikiwa wanaanza ndoa tu, wanasahau makwao.
Wanaume wenzako wakipata fursa kama hizi huwa wanazichangamkia. Wewe mbona umezubazuba?
Sijakuelewa bado.
Ambacho hujaelewa kitu gani hapo? Eh? Nini hujaelewa? Eh?
Natumai hujasahau maagizo yangu.
Maagizo gani mama?
Nikwambia ukifika huko mjini ukipata chochote utukumbuke na sisi.
Ni kweli, lakini mama, leo sijaja kwa ajili ya hilo.
Ehe.
Leo nimekuletea habari njema kabisa.
Aha, habari gani hizo mwanangu?
Nataka kuoa.
Nini? Umesemaje wewe?
Yaani mama, nimepata mchumba.
Una akili kweli wewe? Kama umekuja na hizo habari zako, humu ndani usiingie na uishie hapa hapa.
Rafiki yangu nimekuita hapa, nataka kuna kitu tuzungumze. Wewe ni mtu wangu wa karibu sana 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 kuliko kitu chochote. Na kwa sasa hivi sina ndugu mwingine zaidi yako. Naweza nikasema. Achana na wachumba wote ambao ulikuwa unaniona nao. Sasa hivi nimepata mchumba mpya.
Imekuwaje ghafla hivi? Yaani ujue mimi niliamini hautaachana na yule. Tena unaniambia una mpenzi mpya kweli?
Kuachana huwaga ni matokeo tu. Nilienda nyumbani kwa mama yangu nikajaribu kumwelekeza, lakini amenikataa. Yaani amenipinga.
Yaani usiwe mna mahusiano mapya ama
Amenipinga tu kwamba hataki mimi nioe kabisa.
kwani yaani ina maana unataka uoe?
Ndio maana yake. Kwa hiyo sihitaji msaada wa kifedha, sihitaji msaada wa mchango wowote dhidi ya hili swala langu. Kwa sababu mtu nimempenda mwenyewe, nimemchagua mwenyewe na nimehiari mwenyewe kumuoa. Nataka unisapoti kwa namna yako hata kidogo tu.
Support ya kipi tena kaka?
Muda wako.
Kwenye upande gani?
Sina mtu wa kuongozana naye kwenda kutoa mahari. Yaani kumposa na kutoa mahari yule binti, kwa kutoa mahari kwa yule binti. Kwa sababu mambo yamekuwa magumu na sina namna. Na yule binti namuhitaji. Nataka utumike kama mshenga.
Mwanamke una siku naye ngapi?
Siku kama 5 hivi toka nimefahamiana naye.
Siku 5.
Ndio.
Alafu unasema unaoa bro. Wewe rafiki yangu sana. Tumeshare vitu vingi sana. Lakini hapo mimi si rafiki. Sikubali kabisa.
Ugumu uko wapi? Mbona wewe kama unanigeuka? Kwa sababu wewe ndio mtu wangu wa karibu, nilikuwa nategemea utanisapoti katika hili. Sasa hivi naona kama tena unanigeuka. Ugumu ni nini hapo? Sijakuomba hela, sijakuomba mchango. Ugumu ni nini?
Yaani kikubwa nimesema siwezi.
Yaani hauwezi kunisapoti, si ndio?
Siwezi nikatumika kama mshenga bro. Shida iko wapi na mimi? Basi na mimi nielewe, nimesema sitaki.
Kwa hiyo kumbe kipindi chote ambacho tulikuwa na rafiki mimi na ulikuwa unanichuuza. Ulikuwa unanichora. Ulikuwa yani akitokea matatizo hutaweza kunisapoti. Ndio kama hivi naona sasa, si ndio?
Labda unanielewa vibaya.
Anyway, sawa. Kwa sababu umeamua kunikataa, sawa. Nitajua namna ya kumpata yule binti. Lakini mimi nampenda sana, lazima nimuoe na kuna siku utakuja kumkuta humu ndani.
Labda nifanye kwa sababu ya furaha yako.
Sio kwa sababu ya furaha yangu, sisi ni marafiki. Mbona kuna wakati mimi waga nafanya vitu vyako akiwa mimi sipendi?
Lakini kama tumekosa baraka ya mama, kweli unaamini itakuwa jambo zuri kabisa?
Vijana wengi wa kutoka makwao wakafanikiwa.
Mama yangu alichodai ni kwamba kwa sababu kipindi natoka nyumbani ananiambia nikipata pesa niachane kabisa na masuala ya mabinti, nisaidie kwanza nyumbani alafu ndo nije nioe. Ni mistake hiyo tu ambayo nimeifanya kwamba nimeoa kabla sijaweka mazingira mazuri nyumbani. Ni hiyo tu ndogo, lakini mbona naweza nikaoa na bado nyumbani nikasaidia, kwani kuna ubaya gani?
Huwezi kuanza kusaidia nyumbani afu baadaye ukaja kuoa.
Hapana, yule binti nampenda sana, nitampoteza.
Basi tufanye hivyo.
Asante kwa ushirikiano wako.
Lakini bro, ukishabadilika kabisa yani.
Hamna, mimi nimefurahi kwanza kwa sababu bwana, mimi nashukuru sana. Kwa hiyo nadhani tutajadili zaidi.